Azam FC yani kila siku ni mpya, kila siku unaizoea, yani inategemea umekujaje. Unaweza ukaja leo uko na kila kitu kipya, alafu ukaja kesho vile vile vitu vipya jana, uko, mbona kumbe juzi niliviona. Kwa hiyo ndio maisha ya Azam FC, inabadilika badilika hivi kama kinyonga. Yeah. Kwanza hiyo notion haipo, hailingani na matokeo. Sema mtu unajua kitu kikishapita kama miezi 6, mtu akianza kubushia kitu cha miezi 6 iliyopita, watu wengi huwa hawakumbuki. Kwa hiyo inakuwa anaweza akasema anavyotaka kadanganya watu. Msimu uliopita ulikuwa 23, 22, 23, sio? Tulishinda mechi ya kwanza ya ligi, ya pili sare, ya tatu sare, tukashinda ya nne, tukafungwa ya tano. Sasa huo ni mwendo wa kusema mnaanzaga vizuri hivyo ndo vizuri hivyo. Msimu wa nyuma yake kabisa 21 22, mechi ya kwanza tulianza kwa sare, ya pili tukafungwa. Ndio sema Azam ikianza inachangamka, afu inakuja kupotea baadaye. Hapana. Ila sema ikishapita miezi miwili, miezi 6, mtu akasema hawa wanaanzaga vizuri hawa. Yaani mtu kukumbuka sana mechi za zamani sana inakuwa imeshampita. Kwa hiyo anaweza kaamini tu, ya kweli anasema kweli. Lakini data hazionyeshi hivyo. Japo tunafanya vizuri, watu wanadhani kufanya vizuri peke yake Azam FC ni kuchukua kombe, kuchukua mabingwa. Hata sisi tunatamani kwa mabingwa, tunapenda sana. Lakini kutamani, kupenda kitu ni upande mmoja na hicho kitu kuwa kweli ni upande mwingine. Tunakosa ubingwa kwa sababu wenzetu ni bora sana. Lazima tukubali. Wenzetu ni bora sana ambao wanakuwa mabingwa. So sisi kazi yetu ni kutengeneza quality ili kufika pale na sisi mabingwa. Yeah, kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo na inshallah itafikia wakati. Sisi kimsingi ni kwamba hatufanyii kazi kauli za watu. Sisi tunashindana na jana yetu. Yaani challenge kubwa yetu sisi ni kushindana na jana yetu. Jana ilivyokuwa, leo iwe bora zaidi ya jana. Leo tunataka kesho iwe bora zaidi ya leo. Ndio kitu pekee ambacho kinatuumiza kichwa. So hawa watu wa nje wanavyosema wanasema tu. Yaani sisi hatuwezi kuhangaika nao sana. Kwa sababu kama washindani hawawezi kutuombea mema. Hiyo kauli ni ya kukejeli. Yaani sio kauli ya kusema kwamba ipo kwa maana iko positive. Ni kauli ya kwanza kujikweza yeye, alafu kutukejeli sisi. So sisi hatuhangaiki nayo sana. Ila sisi tunajua tunachokitaka na tunafanya katika njia ambayo sisi tunajiandalia, tutafika tu. Kwa nini usidhani kwamba mafanikio ya Al Ahly yametumotivate pia? Kwani sisi hatuioni Al Ahly? Wewe unadhani sisi tuko mbali na Al Ahly? Katika dunia hii ya kijiji kimoja. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Yaani sisi na Al Ahly ndio tupo karibu kuliko hata Simba.
How?
Tuko nao karibu sana, tunawasiliana kila siku, tuna mikakati ya pamoja. Yaani kuna vitu vingi ambavyo sisi na Al Ahly tunavifanya kuliko hata na Simba. Kwa hiyo kama kujifunza, acha tujifunze kwa Al Ahly tu. Wao ndio walifanikiwa zaidi. Yaani ukitaka umeamua kufanya haramu, yani kwamba sasa mimi napenda kufanya haramu na kula nyama haramu, kula tembo, ana nyama nyingi. Usile kibudu cha kuku, yani kuku kafa, nyama yenyewe kidogo tu unapata dhambi ile ile, alafu kuku ndo kula tembo ile nyama kibao, yani unakula alafu mwenyewe unasema yes, nimefanya dhambi lakini nimekula nyama nyingi. Ya, sisi tuna maisha mazuri na Al Ahly. Sisi CEO wetu alikwenda pale akafika akatengeneza mikakati mizuri kabisa. Kwa hiyo si Al Ahly ni klabu ambayo tunawasiliana nayo vizuri na mipango mingi tunafanya nao, tunawauliza hii inakuaje, wanatuelekeza, tunafanya hivi. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa waliofanikiwa, sio wanaojaribu kufanikiwa. Kwa sababu tutadanganyana hapa. Mtu ambaye mwenyewe hajafanikiwa alafu unataka kujifunza kutoka kwake ni kudanganyana tu. Kama yupo ambaye kashafanikiwa, bora ujifunze kutoka kwake. Sijui unaelewa. Kwanza sidhani kama tathmini ya kwamba Azam FC ndio klabu iko vizuri sana kiuchumi kama ni sahihi sana, si kwa sababu sijui wengine wakoje. So hivyo vitu Okay, naheshimu.
Kwa utafiti wangu mimi.
Lakini kwa hizo sababu ambazo wamezitoa za kwamba wachezaji wakiondoka hawaendi kushtaki, sijui. Unajua hii ni masuala ya mikataba tu. Ni kuwa tu na wanasheria ambao wanajua kazi yao. Watu wakienda kushtaki sio tu kwa sababu hawajui hela, sijui timu hazina nani, hapana. Ni kwamba watu hawajui sheria. Watu hawajui sheria za mpira. Kwa hiyo makesi mengi yanatokana na kutojua sheria tu, sio kuwa na hela nyingi kwamba wachezaji unawalipa, hapana. Ikiisha vizuri hakuna haja kwenda kushtakiana. Kwa sababu hii ni mikataba. Unakuwa makini tangu na usaini ili usije kupata shida baadaye mbele. Kwa hiyo hiyo haihitaji hela, inataka umakini tu. Na swala la kusema sijui mna viwanja, mnatumia hela nyingi kwenye viwanja na nini. Kuna timu ziliwahi kujisifia hapo kwamba zimesajili mchezaji kwa dola 500,000.
Ushawahi kusikia story? Tanzania hii timu ilisema ilisajili mchezaji fulani, tumemsajili kwa dola 500,000, si yule. Maana yake wanatumia hela nyingi sana kwenye usajili. Sasa hayo ni matumizi. No, no, no. Watu wakisema, watu ambao wako serious, usikimbilie kusema propaganda. Yaani lazima uheshimu watu na integrity yao kwamba wako sahihi walichokisema, ndio wanachofanya. So sisi kidogo tunachokipata baada ya kwenda kununua mchezaji wa 500,000, tutamnunua mchezaji wa dola 500,000, tutamnunua mchezaji wa shilingi za Tanzania labda milioni 30. Alafu zingine tukajengea uwanja wetu. Unafahamu eh? So inawezekana hatufanye vizuri uwanjani kwa sababu hatu invest kwenye wachezaji wa dola 500,000, ila tuna invest kwenye uwanja. Unafahamu? Kwa hiyo tunakuta tofauti. Kwa hiyo wote tunafanikiwa lakini katika njia tofauti. Mtu kanunua mchezaji wa dola 500,000, of course huyu ni mchezaji mzuri, lazima atokee matokeo mazuri. Na si kwa sababu tunaona wachezaji wa senti senti hawa, basi matokeo yake tunashindwa kupata mafanikio ya uwanjani. Lakini wacha tuimarishe miundombinu yetu kwa kidogo tulicho nacho. Halafu ikifikia wakati sasa kusema na sisi tuwekeze kwenye timu, tutafanya hivyo kwa sababu tukue kidogo kidogo. Sisi ni watu ambao tumechelewa. Kwa hiyo tusitake kukua na kila kitu wakati mmoja. Unajaribu hiki, kikifanikiwa hiki, unahamia upande mwingine kidogo kidogo, utakuja. Kusema mimi nataka tu uangalie namba. Yaani mimi sio swala la kusema, sitaki kuliamini. Kwa sababu maneno tu haya hayatoshi kupata pointi 3 au kupoteza pointi 3. Tuangalie tu ligi inavyoenda na msimamo ulivyo na nini. Mtu anaweza kaja na conclusion kwamba hawa watu title contenders au hawa title pretenders. Unajua kuna title contenders na title pretenders. Kwa hiyo haya mambo utayajua kwa kuangalia tu msimamo ulivyo na matokeo yanavyokuja, mwenyewe utaona hawa ni pretenders. Kwanza sijajua kwa sababu sisi tunapoteza sana muda na akili kwenye timu yetu tu peke yake. So wengine hatuwazungumzii sana, hatuwaoni sana. Na hatupotezi muda sana kwenye hilo kwa sababu haitutusaidia lolote. Kwa sisi wacha tuendelee tu na program zetu. Sisi tunafurahia uamuzi tuliofanya kwamba ulikuwa sahihi. Baada ya kujua kwamba Feisal anapatikana, tukaenda kuongea na Yanga na tunawashukuru sana Yanga, walikuwa waungwana sana. Tulipopiga simu kuwauliza jamani, huyu mchezaji baada ya makesikesi yao kwenda wenyewe, Mheshimiwa Rais akawashauri kwamba wamalizane na mchezaji, kwa hiyo akawa yuko sokoni anapatikana. Tukawauliza bwana, vipi mchezaji anapatikana? John tuongea, tukaenda kuongea tukapata. Kwa hiyo tunaona kabisa kama wangempata watu wengine labda wangetudhuru. Kwa hiyo sisi tunashukuru tuna mchezaji mzuri na tunafurahi. Yaani kweli anatufanyia kazi kubwa sana. Feisal hadi sasa ndo kinara wa mabao kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Ana magoli 12 hadi sasa. Katika magoli 12, magoli 11 amefungia ndani ya box. Maana yake nini? Katika hali ya kawaida kwenye mpira kiufundi, mtu wa kwanza kuingia kwenye box anatakiwa awe namba 9. Ndio mtu wa kwanza kwenye box. Na yeye hasa maeneo yake ya kucheza ni yale yale kwenye box pale. Hawa wengine kidogo wanatakiwa waendelee wakashambulie kwenda kuongeza namba, kulishambulia box. Wakimkuta yule akiwemo tayari kwa ndani, namba 9. Feisal kama namba 10 anatokea nyuma kidogo, yana kwa nje kidogo ya box, anavamia pale. Lakini kwa kufunga magoli 11 ndani ya box, maana yake anaongeza namba. Yaani kwamba mnaposhambulia lazima muwe, ili mfunge magoli mengi, lazima muwe na watu wengi sana kwenye box. Ili mabeki wale wajichanganye, yani wakose wa mkabe nani, washinde wa mkabe nani, wa mkabe nani, ndio mnapata goli kirahisi. Mkiwa wachache na mtafunga magoli machache sana. Kwa hiyo maana yake ni mchezaji mwenye bidii ya kuongeza nani kwenye kuongeza namba kwenye box, na maana yake sio mvivu. Kila wakati mpira ukiwa pembeni, ukiwa wapi, kashaingia kwenye box. Ukitoka lazima atoke arudi kwenye eneo lake huku nje. Kwa maana yake anajibidisha sana, na sisi tunafurahi sana kwa hilo kwamba anavuja jasho kweli kweli kwa ajili ya Azam FC. Hapana, mimi nilikuwa na ndoto za majina ya watoto wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia kuna majina mawili mengine nataka niwape watoto wangu. Kwanza jina la Alia. Hayo ambayo tayari nishatoa. Alia, nilikuwa nampenda sana Alia mwanamuziki. Mpenda sana. Nikampa mwanangu mmoja Alia. Na bahati nzuri mama yake wakati mtoto anakwenda kwenye mchakato wa kuzaliwa, kulikuwa na tamthilia fulani ambayo kulikuwa na mtu anaigiza anaitwa Alia. Kwa mama yake naye alikuwa anampenda sana yule mtu. Kwa hiyo ikawa ni coincidence. Pata mtoto Alia. Nilikuwa nampenda sana jina la Prince. Nilikuwa nalipenda sana siku nyingi sana tangu wakati wa Welcome to America. Sijui unafahamu ile Eddie Murphy Coming to America. Kulikuwa na Prince mule ndani. Kwa hiyo tangu wakati huo mimi Prince naipenda sana. Ikaja kutoka ile kulikuwa na Fresh Prince of Bel-Air. Kama unamkumbuka huyu William Smith huyu alikuwa kuna wakati kwa tamthilia fulani hivi alikuwa anaitwa Fresh Prince kule. Prince kama imenikaa sana miaka ya 90 90 huko. Najua Lamu yuko bado mtoto sana. Fresh Prince of Bel-Air. Kwa hiyo Prince ilikuwa imenikaa sana, na bahati nzuri kwenye klabu yetu tukapata mtu anaitwa Prince. Kwa hiyo alipozaliwa mwanangu nikasema imekuwa coincidence nzuri sana, nikampa jina la Prince. By the way, na mtoto mwingine anaitwa Alhaji. Ni El Haji, sio Alhaji, ni El Haji. Yaani yule kwa jina maalum kwa ajili ya Diouf. Na mtoto anaitwa Thuram. Ni jina maalum kwa ajili ya Lilian Thuram. Sio huyu Thuram wa sasa hivi unamuona Ufaransa huyu wa sasa hivi, baba yake sasa alikuwa anaitwa Lilian Thuram. Ndio mimi nilimpa mwanangu jina lake. Na nina sana majina mawili, kuna jina moja linaitwa Saladin. Natamani nipate mtoto anaitwa Saladin, na nimeshamwambia mpaka mke wangu, bwana jiangalie, ukizubazubaa naweza kwa sababu mimi lazima nipate jina la Saladin kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto aitwa Saladin. Saladin ni mtu mmoja, ni sultani mmoja kwa sultani mmoja wa of course wa Misri, lakini alikuwa sultani mmoja wa Islamic Empire. Jamaa alipambana sana. Alafu kuna jina lingine na nataka mtoto wangu nimuite Mehmet the Conqueror. Yaani Mehmet the Conqueror alikuwa sultani wa Ottoman Empire. Yeye ndio sultani aliyeteka. Unaangalia kile kitu tamthilia. Wewe unapenda sana mambo ya kizungu.
Mke wangu anataka kuona
Kuna tamthilia ya Ottoman. Sasa katika wale ma Ottoman kulikuwa na mfalme mmoja, sultani mmoja anaitwa Mehmet the Conqueror. Yeye ndo aliyeteka ile Constantinople na kuita Istanbul. Yaani kama unaifahamu Uturuki, ule mji wa Istanbul ndo mji zamani ulikuwa unaitwa Constantinople. Yeye ndo alouteka ule mji na akaubadilisha jina na kuita Istanbul. Yule jamaa kwangu ni shujaa mkubwa sana. Kwa mimi haya majina mawili Saladin na Mehmet the Conqueror nayafanyia kazi. Nayafanyia kazi. Ina uhusiano pia. Maprince wote hawa mimi wote hawa wamechagiza. Yaani Prince Dube ni kama alikwenda kutrigger kukumbushia maprince wengine ambao nilikuwa nao zamani. Unajua ile Coming to America ni miaka 80 huko, ni zamani sana. Alafu Fresh Prince of Bel-Air ni miaka ya 90. So miaka hii ya 2000 ni kama vitu ambavyo vilikuwa vimetoka kwenye kumbukumbu. Sasa huyu mwanangu anaitwa Prince amezaliwa 2022. So katika kipindi hicho ndio Prince Dube yupo, kwa akanikumbusha. Ya
zungusha kama dube.
ile alizungusha, alizungushia kwa ndani ile alizungusha na salute nashukuru sana kwamba ilirudisha heshima, kwa sababu kuna heshima fulani ilipotea kwa dhuluma nyingi, tulikuwa tunadhulumiwa alafu baadaye tunaonekana kama sisi hatufanyi kazi ya maana. So nashukuru sana. Sasa hiyo ni issue nyingine. Hiyo ni issue nyingine ambayo mimi hainihusu kabisa, kwa sababu kwanza mimi sihusiki na usajili wa wachezaji, jambo la kwanza. Jambo la pili, hilo swala la maamuzi ya bodi ni bodi inayoamua, na mimi yani bodi hata sisogelei kabisa. Alafu yeye anajua pa kwenda, yani sio mimi. Pale pale Samuel unaingia unapotokea. Pale pale peleka barua anatakiwa apeleke hapo hapo, aende hapo hapo akaombe. Yani hiyo mimi nitamwambia moja kwa moja kwamba nenda huko huko ulikoenda bwana, we sisi ni washikaji, kwa sababu Prince ni mshikaji tu ambaye tuko naye fresh. Sio mimi tu, hata klabu nzima. Hamna mtu yoyote mwenye ugomvi na Prince. Yani hamna hata mtu mmoja. Kwa hiyo fresh tu, yani hamna kitu.